Mtazamaji wa Manara TV, leo nimepata bahati ya kuja kuzungumza na kapteni wa mashabiki wa Da Young African, namzungumzia Kizinga. Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kabisa, mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naona upo kwenye uzi wako ule wa ubingwa.
Ubingwa
Mambo ni mazuri kabisa, tambo zinaendelea mtaani.
safi safi. Vizuri, tuko vizuri, tuna furaha ya kutosha.
Ndio. Okay, Kizinga, tuanze kuzungumzia na tumeona Yanga wametangaza siku ya mwananchi kwamba itafanyika Septemba 12. Nyie kama mashabiki mmejiandaa vipi kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi, siku kubwa kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga pamoja na kuwaona wachezaji wao wapya? Mmejiandaa vipi?
Kwanza tumeipokea vizuri, tunajiandaa vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya siku ya kilele cha mwananchi. Tumejipanga. Kwanza tunasubiri jezi itoke. Wanayanga wengi sana wamepania na tayari wanayanga wengi wanaendelea kuweka oda ya jezi. Ukurasa wetu wa klabu umetoa au klabu imetoa taarifa, watu waendelee kutoa oda, wapige simu, waweke oda ya mzigo waende wakachukue. Naamini ni mtoko wa jezi, tunasubiri tu zikisha nani tu basi watu wanakamata jezi zao. Tumejiandaa vizuri kwa sababu timu yetu sisi tumeiona. Sisi tuna la kusema kuliko wenzetu.
Kwa watani zenu Simba wameonekana kwamba wamekuwa na tambo za kutosha, yani tambo zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba mwaka huu lazima wapige bao kwenye kuwa na jezi kali. Baada ya wenyewe Sheria Ngowi kuondoka Yanga. Pengine baada ya Sheria Ngowi kuondoka Yanga, unaona ita affect mashabiki wa Yanga kwenye jezi za msimu huu?
Hapana, haiwezi kutoa kitu chochote kwa sababu kwanza unatakiwa ujue aliyekuwa anatoa jezi bora sana. Ubora wa jezi unatokana na yule mwandaji wa jezi ambaye ni GSM. Ile ni biashara yake. Lazima atengeneze jezi ambayo ni bora ili watu waipende na wanunue. Hajawahi kuwa na jezi ambayo haina ubora. Miaka yote jezi iko hivi, iko moto. Kwa hiyo kuondoka kwa Sheria Ngowi hakuwezi kufanya kwamba jezi isitoke jezi kali, hapana. Yes, jezi yetu kali itatoka na ni mtoko, tutapendeza. Sisi ni tofauti na wao, kutupiga bao hawawezi. Kwa sababu mimi na mashaka hata na wao kwenye engo moja. Unawaambia watu jezi waweke oda jezi kuanzia 600, pisi 600. Pisi 600 kwa maisha ya Watanzania, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, unawawekea ugumu kiasi gani kwamba kuipata hiyo jezi? Inaonekana umefeli katika maandalizi ya jezi. Mpaka unawaambia watu pisi 600. Lini Mtanzania akanunue pisi 600? Ina maana hutaki watu wavae, unataka waende wakauziwe kwa bei kubwa. Yaani unapoweka pisi 600, ina maana unawakaribisha wafanyabiashara wakubwa waziteke zile jezi, waende wakawauzie watu kwa gharama ya juu zaidi. Unategemea nini kinakwenda kutokea? Itavaliwa jezi hiyo? Kuna waona kabisa jezi zao zikienda kudoda.
Kwa mtani yenu Simba tumeona ile jezi yake ya pre-season ilivyotoka iliwashtua watu wengi sana. Kiasi kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa wakitamba kwamba msimu huu ile jezi unaizungumziaje?
Ni jezi ya kawaida sana kwangu mimi. Kwa namna nilivyoiona ina maana hapana, haiwezi kututisha kwa sababu jezi ambayo ina makorokoro inakutisha nini?
Haijawatisha kabisa.
Yaani jezi ambayo wanaingia mpaka watu ambao hawana faida kwenye klabu, wewe inakutisha nini? Kwa mfano mimi nimevaa jezi. Hii jezi ina mdhamini wangu GSM na ina Dar es Salaam Africans. Ina watu wawili tu ambao wamekaa hapa labda na SportPesa chini hapa. Si ndio? Wewe unamuongeza mtu mwingine ambaye hana faida. Ya kwao ina watu, ina bosi hapa, ina klabu. Alafu ina yule ambaye amekaa hapa labda pengine kifuani. Alafu ameongezeka mtu mwingine ambaye kwa klabu hana faida. Sasa wewe unaweza ukasema watu wana ubunifu. Jayrutty si ndo anatengeneza jezi?
Jeruti ya.
Alafu huyu aliyekaa hapa yeye nani? Kuna mmoja amekaa hapa anaitwa Diadora. Diadora, yeye nani kwenye Simba yani pengine? Unaweza ukawa unafahamu yeye nani?
Huenda ni moja kati ya wadhamini ambao wanaweka mkwanja pale.
Wanakuambia kwamba yule ndo anaitengeneza jezi ya Jayrutty. Sasa huyu ana mkataba na Jayrutty, hana mkataba na wewe. Kwa sababu ukitaka kuangalia kwamba yule anaitengeneza jezi naye ana haki ya kukaa hapo, anatakiwa ameweka hela kwenye klabu. Kwa mfano ukimwangalia anayetoa jezi za Dar es Salaam Africans, si ndio? Mdhamini wa jezi ni GSM. Lakini yule ambaye anabuni jezi weje iwe vipi ni Sheria Ngowi, si ndio? Ushawahi kumuona Sheria Ngowi kwenye jezi ya Yanga? Hujawahi kumuona. Kwa unaweza ukaona kwamba safu yao ya uongozi ni butu.
Lakini ukiangalia safu ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni bonge moja la safu hatari kuwahi kutokea, kwa sababu kila wanachokifanya kiko kwenye weledi ulionyoka. Ndio maana unaweza ukaona jezi ikitoka imezingatia kabisa kila kitu. Tajiri amekaa hapa, huyu amekaa hapa, na unaweza ukaona mbavu ya kushoto kwa upande wa Shabalala huku ameongezeka mtu mwingine. Haya anatoa B3.3. Ukiangalia wao mbavu ya kushoto kuna kinywaji kile, kuna kilevi kimekaa hapa mbavu ya kushoto.
Kilevi.
Umeelewa? Ya ndio kimekaa mbavu ya kushoto ambako kwanza kule hamna beki sasa hivi. Baada ya kuondoka Shabalala kumebaki kweupe.
Kuna Kamara pale lakini.
Mbavu ile kule hamna mtu sasa. Ukiangalia mbavu yao huku kuna B1.5 kwa miaka mingapi? Mitatu. Unaweza ukaona tumewaacha kwa kiasi gani. Sisi mbavu ya kushoto B3.3, wao mbavu ya kushoto B1.5. Tumewaacha mbali.
Ndio. Septemba 16 utapigwa mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utafungua ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu mpya. Kuelekea katika mchezo huo, mtaendelea pale ambapo mliishia msimu uliopita ama kutakuwa kuna mabadiliko? Hamuhofii kikosi cha Simba?
Hatuwezi kuwahofia, hatuwezi kuwahofia. Kwanza hii inatakiwa watu waelewe. Dar es Salaam Young Africans ameboresha kikosi, hajavunja kikosi. Umeelewa? Kwa hiyo hata tukitumia kikosi kile kile ambacho kilikuwepo, kwa sababu wakati sisi tunawashikisha adabu ya chuma mbili, aliyeondoka kwenye kikosi kile ni mtu mmoja tu ambaye ni Khalid Aucho. Na replace ya Khalid Aucho yupo mtu mwingine amekaa pale, mtu gharama sana, Musa Balakonte. Huyu kwa mimi binafsi, kwa namna nilivyomchunguza, kwa namna anavyokata, anavunja na kwenda uvunguni, anapiga zile tackling. Yaani huyu mimi namuona kama daktari wa magonjwa sugu kwenye eneo la kiungo mkabaji. Kwa naamini kabisa maradhi yote sugu atakwenda kuyavunja vunja. Umeelewa? Kwa naamini kabisa kwamba kuondoka kwa mchezaji mmoja, hawa wengine waliokuja viongozi wamejazia jazia nyama. Kwa hiyo hata tukitumia kikosi kile cha awali ambacho tuliwafunga Simba goli mbili, tuna uwezo wa kupata tu matokeo. Lakini kwa sababu wameongeza ongeza nyama, safi. Ila kwa upande wao ukiangalia wachezaji walioondoka ni asilimia kubwa ya kikosi chao kwenye first 11, wachezaji wengi wameondoka. Sasa hebu tuiangalie Simba sasa ambayo imefungwa goli 4-3 alafu hawakusema, wakakausha kimya. Sasa iangalie Simba hiyo ambayo imevunja kikosi takriban chote, wamebaki nusu. Alafu kuna baadhi ya maingizo mapya mpaka sasa hivi hayajakutana na timu yake. Bado yapo, wengine wako timu ya taifa, wengine wapi, hawajatrain kwa pamoja. Sasa unawachukua watu hawa ambao hawajatrain chochote, unawaleta waje wakutana na Dar es Salaam Africans ambayo imetrain na imekwenda Rwanda kucheza mchezo, watu wameona mtu amekufa chuma tatu. Kwa mimi naamini hata wakitumia kikosi kile kile kilichocheza Rwanda kikapata matokeo, Simba anakufa kifo cha mende.
Lakini kuna vyuma pale vimeshushwa Kizinga.
Sawa, hakuna mwaka ambao hawajawahi kushusha vyuma shehe. Kila mwaka wanashusha vyuma. Shida unakuja kwenye maandalizi. Kwanza sisi maandalizi yetu huwa yako hivi, yamenyoka. Viongozi wanakaa pamoja, yani kila sekta ya Dar es Salaam Africans wanaelewana, heshima na kuwepo, wanakuwa wanaongea lugha moja na linafanyika jambo moja. Kwa hiyo viongozi wanajipanga, wanakuwa na maandalizi yao, wanayanga wenyewe wanajipanga na maandalizi yao, na timu kwa ujumla, benchi la ufundi, kila kitu. Ni tofauti na wao, kwa sababu unaweza ukaona timu iko Mbeya, anakwenda mtu mmoja anaitwa Chiko labda na msemaji. Lakini ukiangalia Dar es Salaam Young Africans labda iko Mbeya, rais, makamu wa rais, CEO, viongozi wote. Angalia Rwanda huko, takriban safu yote imekwenda kule. Sasa wao utaratibu wao hawana, na hapo ndo tunapowashinda sisi kwenye kuliendea jambo, tuna umoja na tuko pamoja.
Katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, watani zenu Simba watamkosa mshambuliaji wao mpya Jonathan Sowah. Kwenu inaweza ikawa ni faida
Kumkosa kwao kwetu sisi sio kitu, kwa sababu Soa tumekutana naye akiwa huko alikokuwa, tumemwadhibu vizuri sana. Umeelewa? Ya, wao kama wanamuona Soa ni lulu kwao, basi wao ndo wako kwenye hasara, na tayari tunaweza tukasema utovu wa nidhamu umeanza kufanya kazi rasmi. Simuona mwenyewe kwamba wanamkosa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na atawatia hasara sana tu, kwa sababu hasara ya kwanza imeanza hiyo hapo. Kwangu mimi sioni hata kama angekuwepo, sio mshambuliaji ambaye kwangu mimi anaweza akanitingisha au akaninini, hapana.
kwamba hawatishi kabisa na mlikuwa muhofii kabisa.
Hatumhofii kwa sababu ni mchezaji ambaye ndo mara ngapi tumecheza naye?
Mara nyingi sana tumekutana na Singida, tumecheza nao na yeye akiwa pale. Umeelewa? Mara nyingi amekuwa akiishia kwenye mikono ya mabeki. Yeah. Shehe, lazima ukubali una Dickson Job, big defender, afu una Ibrahim Bacca. Kamanda huyu. Alafu una Shabalala. Una Mwenda, una chuma kingine kimekuja kutoka Singida, una vyuma vingi sana. Anapita wapi shehe? Walimuimba, hakuna mtu ambaye alikuwa anaimbwa kila siku kama Elie Mpanzu Kibisawala. Umeona namna alivyofanywa vibaya. Mpaka na beki namba 2 Patrick Mwenda alimfanya vibaya. Oh.
Okay, Kizinga, nimetoka kusikia umemzungumzia Khalid Aucho, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga na viongozi wa Yanga wamemruhusu aondoke. Zipo taarifa zinasema kwamba Khalid Aucho amemalizana na Singida Black Stars. Unadhani viongozi wa Yanga watakuwa wamewatendea haki mashabiki wa Yanga kama ni kweli Aucho ataenda Singida?
Kwanza unapokuwa umemalizana na mchezaji, wewe hauko tena na mamlaka naye. Mchezaji ana haki ya kwenda sehemu yoyote, sio tu kumuona Singida. Hata kama angekuwa anakwenda Simba angeenda tu, kwa sababu ni yeye na management yake. Huna mamlaka tena kwake. Kwa hiyo kitendo cha wao kumwacha Khalid Aucho yalikuwa ni maamuzi ambayo wamekaa wameyaona ni sahihi, na sisi pia tumeridhia, kwa sababu tunachokitaji sisi mashabiki, toa kitu weka kitu. Yaani unamtoa mtu unamleta mtu. Yaani ametoka Daktari Khalid Aucho, halafu amekuja daktari bingwa wa maradhi sugu katika eneo la kiungo mkabaji. Sasa hapo shida iko wapi? Kwa hiyo tunamtakia kila laheri na tutaendelea kuwa mashabiki wa Daktari Khalid Aucho, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa mtu ambaye namkubali. Ana pasi zake fulani hivi, pasi mia mara akiipiga imefika, akinyosha imekwenda. Ya, na atakumbukwa sana kipindi kile tunawafunga Simba goli 2-1. Aliagiza pasi yake moja hatari sana, afu ikachukuliwa na Joseph Gwede umbali wa mita 800. Kashuka nayo chini akaweka. Hawatamsahau.
Lakini Kizinga, kwa klasi ya mchezaji kama Aucho, nadhani ni sahihi kumwacha na bora angeenda huko ambapo alisema anakwenda, anarudi tena hapa hapa Tanzania Singida. Huoni kama kuna tatizo hapo ambalo viongozi wa Yanga wanaweza kuwa wamecheza kidogo?
Hapana, hakuna tatizo. Niwaambie tu wana Yanga wote duniani kokote walipo, kwa sababu engineer alishawahi kusema kuna mchezaji ambaye unaweza ukawa unaangalia huyu nikienda naye miaka kadhaa iko hivi, nikienda naye hivi kiwango kinapanda, kiwango kinashuka, wataongeza kitu, watafanya hivi. Alishawahi kulifafanua sana. Hatuna mashaka sana kuhusiana na uwezo wa Aucho. Tunaamini ndani ya uwezo wake, lakini viongozi wetu tunawaamini kwa 100%. Scout yao, namna ya upangaji wa timu ni wataalamu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna imani nao sana. Kwa hiyo kumwacha Khalid Aucho safi tu kama wamezingatia engo na engo imezingatiwa. Wewe unamwonaje Musa Balakonte, mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi barani Afrika na vilabu takriban viwili kutoka Ulaya, alafu alikuwa anatakiwa na mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao ni ndio na nachokuuliza mimi, yani ukimwangalia Musa Balakonte ambaye amekuja kureplace namba ya Khalid Aucho. Musa Balakonte ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi barani Afrika. Sio vilabu vingi tu Afrika, mpaka kuna vilabu takriban vitatu barani Ulaya walikuwa wanamtaka. Alafu unakuja kuwini dili lake, anachagua kuja kuungana na rais wa vilabu vyote barani Afrika. Anaichagua Dar es Salaam Africans. Mchezaji huyu Simba walimtaka huku akilia kabisa. Machozi, Fadlu Davids anasikitika kumkosa huyu. Hasa wewe unamuonaje huyu? Kwamba huyu replace yake, replace ya Aucho kwamba hafai? Ni mali ambayo tunatakiwa kujivunia wana Yanga, tumeipata. Yaani mimi nilithubutu kusema na wapongeza viongozi wa Dar es Salaam Africans na scout, kwa sababu scout ya Yanga kwa wale ambao hawajui ni namna ambavyo namuona Engineer Hersi anaishi na watu vizuri. Ni kiongozi ambaye tunasema ni kama imamu, imamu ambaye anawaongoza waumini vizuri. Umeelewa? Amekuwa anafanya vizuri, wachezaji wengi wale anaishi nao vizuri sana. Ndio maana unaona mchezaji kama Azizi anamuonyesha kabisa, kamchukue Mohamed Doumbia atakusaidia. Mchango wangu mimi huyu hapa. Unamwona mtu kama Djigui Diarra screen protector anampointi mchezaji ambaye ukimwangalia unaona kweli ni mali. Kouma. Hii ni mali. Ije tusaidie sisi kwenye kunyanyua makwapa. Umeelewa? Kwa ukiangalia viongozi namna wanavyoishi na wachezaji, huwezi kukuta kuna rundo kubwa la scout. Ni wachache sana. Engineer Hersi, Ally Kamwe na watu kadhaa hivi Wanafaa sana kuwa scout. Lakini angalia wenzetu huku kamati ya usajili wako 16. Watu 16, matumizi mabaya ya fedha za taasisi. Lakini huku watu wachache wanaliwezesha jambo, scout kidogo, mambo yanakuwa vizuri, wachezaji wanakuwa hivi. Na unaona mali kweli. Umeelewa?
Okay, bila shaka umepata nafasi ya kutazama mazoezi ya kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa. Tumeona mmecheza mchezo mmoja kule Rwanda. Kwa ulivyokitazama kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa, unaona yale makali yaliyoisha msimu uliopita yanaendelea au kuna mapungufu kidogo ambayo yanaenda kutokea katika msimu huu? Narudia kwenye swali au ulikatia wapi? Haya.
Kwamba kuwaona namna ambavyo wameboresha viongozi timu yetu. Timu iko vizuri kwa namna ambavyo wameboresha, kwangu mimi naona safi. Kwa sababu ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, Andrew Boyeli, ukimwangalia Boyeli namna ambavyo anajiposition, mwenyewe unasikia raha. Na nimefurahi maneno yake alivyosema kwamba Pacome Zouzoua alikuwa akimwambia kwamba we kaa tu kwenye njia, mimi mahali naleta. Sio, umeelewa? Na Pacome akikwambia hivyo, we kaa tu. Umeona pasi aliyopiga ile ya kumpa akafunga goli. Alafu na jamaa alivyokuwa mtaalamu akachukua na ipeleka pembeni. Akapiga baskeli ya kwanza, baskeli ya pili, kama namuona Rushaina wa Simba yule akipigwa baskeli afu. Sisi hao kwenye kibendera. Mimi nakwambia anajua kufunga, anajua kujiposition. Angalia anachukua mali pembeni anaiweka tena pembeni kule. Umeelewa? Angalia pasi ambayo Pacome Zouzoua ameipiga. Ile pasi kwa wapima viwanja ndio wanajua. Yaani mtu kama wewe hujui namna ya upimaji. Wapima viwanja wakina Mandala wale, Mandala hujui mpimaji wa viwanja huko mashambani. Wapima viwanja kama wakina Mandala wale ndio wanajua kwamba hii pasi iko square mita ngapi na urefu wa ngapi, afu imemfikia mtu. Umeona beki alivyokuwa anahangaika kutaka kuichukua ile. Lakini imeshapimwa. Na nikwambie katika mtu ambaye ni hatari duniani wanayemhofia watu wa Simba ni Pacome. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel, nikamuomba muuza matofali. Najua una kazi ya kuuza tofali la ubingwa la Yanga, lakini naomba fikisha ujumbe huu kwa Engineer Hersi, mwambie Pacome Zouzoua na wachezaji wengine wanatakiwa kulindwa kwa sababu ni wachezaji hatari kabisa wanaohofiwa na Simba. Umeelewa? Wanajificha tu kwa kichaka cha soa, lakini hatari yao. Umeona kuna mmoja wao amesema anatamani hata ingao wasicheze. Sasa nikwambie, maombi yamefika. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi imepelekwa kwa Avic Town. Iko wapi? Yaani Avic Town pale hata mbu haingii.
Kwa mara ya kwanza Avic Town.
Avic Town wanalindwa. Ulinzi mkali, kuna ulinzi aina nyingi. Kuna dua, kunuti za kutosha. Ayatu kurusiu zinapigwa pale. Yaani uingize vitu vyako, ukiingia umeondoka. Yanga imeanza kulindwa sasa. Ukiona Yanga amekwenda Avic Town, shughuli imeisha. Shemi nakwambia mimi ninakwenda nasubiri jezi itoke. Yaani nitavaa jezi zote tatu, moja navaa huku, nyingine huku, nyingine katikati. Na Darazo Benjamin Mkapa.
Mtani anaendelea kule na kambi yake kule Egypt. Tumeona siku ya jana alicheza mchezo wake wa kirafiki na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Huu moto wa mnyama hauwatishi kabisa, yani hamuhofii chochote.
Kwanza wamewakosea sana mashabiki wao 18,000. Wamewakosea sana. Mashabiki wao, wanachama wao 18,000 wamewakosea. Kwa nini wamewakosea? Kwa sababu unaonyesha nidhamu ya uoga. Wewe kama askari mpambanaji, unakuja kuwaonyesha watu matokeo ya goli mbili, goli moja ambalo amefunga Jinchazi ya Ua, si ndio? Kwa nini hujawaonyesha kwamba Simba amefungwa goli 4-3? Unawakosea. Msemaji amekiri wazi, kasema ni kweli tumepoteza mchezo mbele ya balozi wa Tanzania kutoka pale Egypt, tumepoteza kwa chuma 4-3, tena kwa timu ambayo iko ligi daraja la kwanza. Amekubali kabisa wamepoteza. Sasa huu ni mpira, unasema tu tumepoteza jamani, lakini tupo kwenye ujenzi wa timu. Umeelewa? Unakuja kuwaonyesha watu kwamba ume goli mbili. Leo hii mtafute mtu yoyote wa Simba, muulize timu yako unaionaje? Akikwambia namna ilivyo, muongo, kwa sababu hawana mchezo wote ambao wameuona. Sisi tunaweza kujielezea timu yetu tumeiona, hata wewe umeona Rwanda. Wao wameona nini? Hawajaona. Kwa hiyo ninachowaambia mimi, wale ambao ni wapenzi wa timu ile, wale ambao ni wanachama 18,000, kwa sababu wako 18,000 ujue tumewacha mbali. 18,000 sisi tunaitafuta milioni huko, ndio uone safu bora ya uongozi. Sisi tuna viongozi ambao tayari wanapambana, wao hawana. Mpaka sasa hivi watu wao wako jela sasa hivi. Mashabiki wanachama wako jela mpaka leo hii wanatamani wakiona kadi yetu sisi ya wanachama. Kwa hiyo unaweza ukaona Namna ambavyo viongozi wanapambana na timu ikifanya vibaya wanaonyesha, lakini wao hawaonyeshi timu yao iko na hali gani. Kwa tuambie wale ambao ni wanachama na mashabiki wa timu hii, mtakuja kuiona tarehe 16 timu yenu ilivyokuwa mbovu. Yaani tutawapiga, wallahi lazima nakwambia, tutawapiga kama tumewakodi, kwa sababu orodha tunayoitaka ifike itafika. Nakumbuka Haji Sunday Manara aliwahi kusema kwamba kipigo kitafika mara 20. Unajua watu ambao wamebahatika kuwa na tunasema kalama, yani kujaliwa na Mwenyezi Mungu maono ya kuona mbali, akikwambia kitu kishike. Sasa Haji amejaliwa hilo kwa sababu alisema mara 20. Sasa hivi tuna ngapi? Tumeshafika ngapi? 5. Bado 15 na tunaenda ya 6. Tukipiga hii ya 6 anza kuhesabu 20 zinakuja. Wallahi nakwambia tunapiga 20 hawa. Mara 20. Sasa hiyo mara 20 uongozi waliokuwa nao hautafika. Watatoa uongozi, utakuja mwingine, tunakuwa tunahesabu. Hawa tumewapiga mara 6 wameondoka. Hawa wamekuja mara ngapi wameondoka. Tukifikisha 20 tunamuomba engineer, bwana punguza magonjwa hospitali sasa. Pressure zimekuwa nyingi pale Benjamin. Kuna hospitali unaambiwa pale ukienda kuangalia orodha ya watu ambao wana pressure sana unawakuta watu wa Simba.
Lakini Kizinga, umesikia kauli ya semaji? Semaji anakuambia kwamba moto ambao wanaonyesha kule Egypt kiasi kwamba sasa hivi kuna baadhi ya timu zinatamani wao Simba wakashiriki ligi kuu ya Misri kwamba watoe upinzani. Semaji,
Sasa mimi mara kadhaa nimebahatika sana kuwa karibu na Ahmed Ally kwa kipindi hichi cha hamasa za timu ya taifa. Nimemfahamu jinsi alivyo. Yaani miongoni mwa watu ambao wanafaa hata kuwa faraja kwa wagonjwa hospitali ni pamoja na yeye.
kwa nini unasema hivyo Kizinga?
Ahmed Ally amejaliwa hicho kitengo. Yeye. Sasa shehe, hivi unategemea nini? Timu imefungwa chuma 4 huko iliko, imefungwa goli 4-3. Alafu akakaa kimya. Mtazame namna alivyokuja kuzungumza. Kwa mimi namuona kama Ahmed Ally ni sehemu ya faraja na amejitahidi, kwa sababu kwa kipindi chote ambacho amepitia magumu, Ahmed Ally amekuwa sehemu kubwa sana ya kutuliza ghasia. Umeelewa? Lakini sasa hivi kwa namna walivyokuja, wamekuja na namna nyingine ya kipekee, wamempumzisha kidogo. Unaweza ukaona juzi juzi kulikuwa kuna varangati kwao. Kulikuwa kuna vurugu kubwa, si ndio? Lakini watu ambao wametuliza ile ghasia wametumika watu watatu tofauti. Mtu wa kwanza ambaye alitumika alikuwa ni waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ametumika, watu wengine hawajui. Ametumika katika utulivu wa ile klabu kwa kuwapa mchezaji ambaye kwao walikuwa ni mchezaji mwenye thamani kubwa, Jonathan Sowah, akawapatia bure ikiwa sehemu ya kutuliza ghasia. Na kweli uliona waliacha sasa kuanza kutukana kufanyaje, wakaanza kumtumainia Sowah, si ndio? Lakini mtu mwingine ambaye ametumika ni Feisal Fei Toto, Zanzibar Finance, ametumika kwenye kutuliza ghasia. Na mimi nikwambie, nilituma salamu kwa Zaka za kazi. Kama kuna sehemu anatakiwa kuonyesha ukubwa kwamba yeye naye ni miongoni mwa wasemaji wakubwa, aende akafuatilia haki za Feisal. Fei ametumika kutuliza ghasia kwenye klabu ile. Jezi namba 6 imetumika, ikatiwa nakshi za Kizanzibari, uongo? Wakaamini na wakatumainia kwamba Feisal ni wa kwao, kumbe ametumika kutuliza ghasia. Fei anatakiwa alipwe, anatakiwa fedha nyingi sana zilipo kwa Fei. Kwa hiyo tumwambie Zaka andaye wanasheria wake waende wakafuatilie ili Feisal alipwe fedha zake nyingi sana, kwa sababu ametumika alafu hajapewa malipo yote kutuliza ghasia. Kwani hajatuliza ghasia? Mwana Simba yote alivyoiona ile namba 6 hakujua kama Fei tayari anakuja. Wengine waliahidi wakina Mandala, wakasema Fei asipocheza Simba nitanunua tofali la ubingwa. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe siku mbili hizi nampeleka klabuni akanunua tofali. Sasa yeye wametumika kuwatuliza watu kwa kutumia jezi namba 6 ya Fei, marashi ya Kizanzibari, huku wakimtajataja sana Fei, kwa hiyo wanatakiwa kumlipa.
Kule kambini Simba tumeona Leonel Ateba alienda kambini, lakini mwisho wa siku taarifa zikaja kwamba nafasi yake imechukuliwa na Kamara ambaye ni beki wa kushoto, anaenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein. Unadhani viongozi wa Simba ni sahihi kumwacha Leonel Ateba?
Ndio maana nakwambia, angalia, ametoka Ateba. Yaani ndio maana nasema shida, wewe ambaye ni shabiki wa mnyama, amini ninachokwambia, bado timu yako ipo kwenye ujenzi wa timu. Sio kwamba inaenda kushindana na Dar es Salaam Africans. Haiwezi kushindana kwa sababu bado ipo kwenye ujenzi. Shehe, Engineer Hersi na jopo lake wameijenga Dar es Salaam Africans miaka 4, wakati Simba anapata ubingwa. Yanga inabomolewa inapangwa, inabomolewa inapangwa. Wewe upo kwenye ujenzi, mpaka utakapojipata ndo utakuja mbele yetu.
Kutupa changamoto. Lakini kwa sasa hivi endelea kujenga. Ukiona timu inabomoa kikosi asilimia nusu, ujue hiyo ipo kwenye ujenzi wa timu. Hakuna Simba iliyokuwa bora. Na hapa nakwenda kwenye ile safu bora ya viongozi, na uone safu iliyokuwa butu ya viongozi au viongozi wao walivyokuwa butu. Nenda kaangalie Simba hii ni Simba bora kuliko Simba zingine zote zilizowahi kupita, kwa sababu imefika fainali ya michuano ya shirikisho, imefika fainali ya NBC, kwa sababu ile ilikuwa ni fainali, kombe liko uwanjani. Imekuja kupoteza ubingwa ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, si ndio? Ndio inakuja kupoteza ubingwa. Simba hii ni bora. Ukiangalia Simba ya juzi ile ilishika nafasi ya tatu. Hii imeshika nafasi ya pili tena dakika za mwisho, na imekwenda mpaka fainali michuano ya shirikisho. Kumbuka shirikisho kuna vilabu vingi, wewe unakwenda fainali, wewe ni bora. Lakini timu hii ilivyokuwa bora, wameivunja yote. Hakuna mchezaji aliyekuwa anakuja pale aimbwi kwamba sio mzuri. Kila huyu alikuja Jean Charles Ahoua the MVP kutoka Ivory Coast. Maskini ya Mungu akasahau kwamba Ivory Coast ma MVP wenye sifa ni watatu: Kia Zizi Stefan, Pacome Zouzoua na Celestine Ekwe. Hawa ndo ma MVP walio deserve kupewa sifa kwa sababu hawajakuwa na magoli ya kutenga wala penalti. Wameupata kwa kupambana. Umeelewa? Kwa unaweza ukaona wamevunja kikosi kilichokuwa bora, wanatafuta kutengeneza kikosi kilichokuwa bora. Na kwambia nenda kawaambie, kama kuna wakati ambapo mtu atakwenda kupata tabu sana msimu huu ni kocha Fadlu. Namuonea huruma sana. Asipoondolewa msimu huu unaoanza, sidhani kama ataumaliza. Ni watu hawa. Simuoni Fadlu, simuoni Ibenge. Simuoni Ibenge. Ibenge simuoni kwenye sehemu hii. Kama endapo wataingilia majukumu yake viongozi wa Azam, basi sitamuona Ibenge. Lakini wakimwacha afanye anachokifanya yeye, nitamuona Ibenge akiendelea kusalia hapa Tanzania.
Kwa nini Ibenge wakati anaendelea kushusha vyuma? Tumeona Sadio Kanute pale, tumeona Ibn Mao. Kwa nini Ibenge?
Azam hawajawahi kuwa na usajili mbovu, hilo ulijue. Usajili wao umenyoka hivi. Lakini shida inakuja kwenye management yao, namna ya utendaji wa kazi. Kwa sababu mimi naamini kabisa benchi la ufundi huwa linapangiwa. Unaweza ukaona Simba wameiga kwa Yanga sasa hivi. Na naweza nikawapongeza kwamba mara nyingi benchi la ufundi liache lifanye kazi yake, alafu wewe utamdai matokeo. Unaweza kuona engineer alichokifanya ni kuliacha benchi la ufundi lijitegemee, litengeneze nidhamu, kila kitu watajua wenyewe. Na wakalifanya hilo, ndio maana unaona mafanikio mengi tunayapata. Lakini wao wamekuwa wanapanga, huyu akae sana, huyu acheze hivi, huyu bwana tupangie kule. Wewe ni shahidi, uliwahi kumsikia kocha aliyekuwa kocha wa magolikipa aliwahi kusema kwamba Aishi Manula hakuwa na ubora, yani bado ana injury, lakini viongozi wa juu walisema kwamba huyu anatakiwa kudaka ile game ambayo alifungwa goli 5. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa wao wanawapangia benchi la ufundi nini cha kufanya. Kwa hiyo kama Azam wataendelea na michezo ile ya kupangiana, kuingiliana kwenye majukumu ya benchi la ufundi, simuoni Ibenge. Lakini wakimwacha Ibenge aendelee na majukumu yake, basi naiona Azam ikishika nafasi ya pili nyuma yetu huku. Watajitahidi sana, watashika nafasi ya pili nyuma ya Dar es Salaam Young Africans mabingwa.
Okay, tuhamie kwa Taifa Stars. Ndio unavaa jezi. Bana, nahodha wa mashabiki wote. Mambo vipi?
Poa, nahodha wa mashabiki wote wa timu ya taifa.
Tulizoea kukuona kwamba wewe ni nahodha wa mashabiki wa Yanga, kumbe hadi Taifa Stars.
Ndio, Taifa Stars haki zao zote ziko humu. Mimi ni nahodha wa mashabiki wa wote. Ya, nipo kwa ajili ya kuhamasisha kwamba siku ya Ijumaa ndo kesho, panapo majaliwa ya uhai, twende tukaujaze uwanja.
Ndio, hapa tumeona una begi hapa, tunaona maneno yanasomeka goli la mama mitano tena.
Kibegi cha mama hichi.
Hii ina maana gani?
Goli la mama mitano tena, maana yake ni kwamba tunakumbuka fadhila kwa namna ambavyo mama amekuwa akitufanyia. Umeweza kuona timu zetu, vilabu vyetu vilivyokuwa vikishiriki kimataifa, tumekuwa tukipata goli. Goli la mama limekuwa likitumika, na nakumbuka kuna mechi moja tumecheza na wale kama sio kutoka nchi gani, nafikiri chezo pale Amani Zanzibar. Tunafunga goli nyingi sana. Yaani kila goli linapokuwa linaingia unaona wachezaji wana hali ya kutosha, wanakimbia kurudisha mpira katikati tupate goli nyingi kwa lengo la kujipatia fedha nyingi. Umeelewa? Ile ni hamasa, mama amekuwa anashiriki kwenye hamasa. Kwa hiyo kuanzia pale basi mimi kama nahodha wa mashabiki nikaona mama amenikosha, amenikonga nyoyo yangu. Basi nikaamua vyema mimi nitafute nifanye gharama hii ya kutengeneza. Bwana, takriban 600,000 zimetumika hapa kumtia mama hapa kwenye kibegi.
Takriban shilingi 600,000.
600,000 kibegi cha mama hichi. Unaona mama mwenyewe amevaa nani yake?
Humu ndani kuna nini hasa?
Kapendeza.
Ndani ya begi kuna nini?
Humu ndani humu bwana kuna vitu vingi.
Ambavyo vimefanya huu itune hivi. Umeelewa bwana? Nafikiri wale wanauza mabegi wanajua, bwana. Kwa hiyo tumefurahi.
Mchezo mkubwa siku ya kesho, Tanzania dhidi ya Morocco. Katika mchezo wa kesho unaiona nafasi ya Taifa Stars kusonga mbele na kumfunga Morocco?
Naiona ipo kubwa tena, niseme na Watanzania. Wewe Mtanzania ambaye unaupenda mpira, jitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Yaani tayari Msigwa kashasema. Yaani wewe hapo ulipo, yaani wewe toka hapo hivyo hivyo ulivyo, nenda Benjamin Mkapa. Yaani wewe ukienda jinsi ulivyo, yaani wewe ni kufika unaingia tu moja kwa moja. Lazima tuende kwa wingi tukajazane. Hakika kuja kwetu sisi kutawapa morali wachezaji wetu. Wachezaji watakuwa wanapambana huku wakiangalia Watanzania mamilioni, Watanzania 60,000 wamejazana kwenye viti, wamekaa wanasubiri furaha, wanasubiri matokeo mazuri kutoka kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo twende tukapambane, twende tukawape support wachezaji wetu. Mimi naamini Morocco tutakwenda kumpiga vibaya mno, na tutakwenda kuwaonyesha Morocco kitu. Tutakwenda kuwaonyesha Morocco ili wajue kwamba neno Morocco kwetu sisi, neno Morocco tunalitumia kwenye njia hizi. Jambo la kwanza ni kocha, jambo la pili ni kituo cha mabasi. Mwendo kasi. Wewe hujui kama kuna kituo kinaitwa Morocco?
Nakijua.
Haujui kama kuna kocha anaitwa Morocco?
Ni Morocco.
Basi tutawaambia kwamba Morocco sisi ni mtu na kituo cha mwendo kasi. Kwa hiyo wakija wao waje wakijua kabisa sisi ni kituo na ni jina la mtu, hatuhofii.
Taarifa ambayo imetoka siku ya leo, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 200 kama motisha baada ya kufuzu robo finali. Hapo bado hamna ile motisha ya baada ya kufuzu nusu finali, hiyo ni motisha baada ya kufuzu robo finali. Hiyo motisha inaweza ikapelekea morali kuelekea mchezo wa kesho.
Ya sana sana, na ndio maana tunasema amekuwa akiupiga mwingi kwenye eneo hili hapa, na ndio maana tunaendelea kuhakikisha kwamba tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, aendelee hivi hivi kuendelea kupambana kwenye michezo, kutia watu hamasa. Unaona kama hivi hamasa hiyo ametoa, ina maana wachezaji moja kwa moja wanajua kabisa hapa tunakwenda kupambana. Mheshimiwa Rais yupo anatuangalia. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua, tutakuwa tena na ugeni pia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tutakuwa naye uwanjani pale, atakuwepo naye akitazama. Kwa hiyo atawaongoza mamilioni ya Watanzania kwenda kushuhudia mpambano wetu dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tuambie Watanzania tujitokeze kwa wingi, tutakuwa na Waziri Mkuu Benjamin Mkapa kwa lengo la kuhakikisha Morocco anakufa kifo kibaya sana. Morocco. Twende tukampige Morocco kwa wingi. Twendeni kwa wingi. Tukitoka pale tunafurahi, tunakuwa tunakwenda kuwashughulikia ndugu zetu sasa wa Kenya. Kwa sababu mategemeo yetu sisi tukiwatoa Morocco, tunakwenda kumpiga yule mwenye kamdomo yule. Kamdomo Kenya.
Sasa utani wa jadi umehamia kwenye mataifa sasa. Umeona Kenya na Tanzania sasa imekuwa kama ni watani wa jadi. Huu unaizungumziaje?
Nawaambia Kenya ni watoto wadogo sana. Kenya ni watoto wadogo kwa Tanzania. Kwa nini? Wao wanajijua kwamba sasa hivi wao wamekuwa wakitushabikia sisi kwenye engo ya kimataifa. Kenya wamekuwa wanatufuatilia, wanatoka kwao wanakuja Tanzania kuja kuangalia mechi za kimataifa. Uongo? Wao wana timu yoyote ambayo imequalify na kwenda kokote. Wao wamekuwa kiangalia, na tujipongeze wa Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo imepanda kwa kiwango kikubwa sana cha mpira. Imeimprove vibaya mno. Kwa sababu zamani tulikuwa tunawafuatilia wa Kenya. Ukiwaangalia wa Kenya hata kwenye timu ya taifa hatuwafikii, timu zao za vilabu hatugusi, umeelewa? Lakini tumekuja kupambana sasa hivi tumewaacha mbali. Wao ndio wamekuwa wanatushabikia sisi, wamekuwa wanazishabikia timu zetu za vilabu vyetu Simba na Yanga. Wamekuwa kifunga safari wanakuja tarehe 8 mechi inaahirishwa, Wakenya wengi wamelia pale Benjamin Mkapa. Wamekuja kushuhudia dabi kali, umeelewa? Kwa hiyo twende tukawaonyeshe Wakenya kwamba nyinyi ni watoto wadogo kwetu, mnatafuta tu umaarufu kupitia Tanzania, sisi tukusemeni semeni, tukupostini postini, basi mjione kwamba na nyinyi wakubwa, kumbe watoto wadogo tu.
Kwa hiyo amna kesho Morocco anaweza akafa ngapi?
Amna kesho Morocco, mimi hata likiwa goli moja mimi litanitosha. Kwa sababu kikubwa tu qualify kuingia hatua nyingine. Goli moja litatosha, lakini akiwepo zaidi ya hayo ni zawadi tutakuwa tumepewa kutoka kwa wachezaji wetu. Lakini tuwaombe benchi la ufundi, tunaamini wapo watu kweli. Ukimwangalia Suleiman Morocco, ukimwangalia mtu kama Julio, ukimwangalia mtu kama Mgunda, Guardiola Mnene, hawa ni watu ambao wamesheheni vitu vyote. Na niwaombe kitu kingine, hichi ni cha muhimu sana. Benchi la ufundi na viongozi wa TFF na viongozi wote ambao wanahusika kwenye maandalizi. Jamani, timu za Simba na Yanga, angalieni ni kinini wanafanya Katika timu zao kwenye michuano ya kimataifa. Wanafanya maandalizi mengi sana ikiwemo na kamati za ufundi. Hakikisheni kamati ya ufundi inahusika. Pigeni sana. Hizo hela zinazotoka sijui milioni 200 wanapewa huu. Tieni hata milioni 100 kwenye kamati ya ufundi. Haiwezekani sisi nyumbani itakuwa ni aibu kubwa mno, na wakati silaha zote tunazo. Kona zote tunazo. Tumieni hata wale wazee wa Simba. Unakumbuka wazee wa Simba? Simba alikuwa anaitwa Simba, alikuwa anaitwa Mwakarobo, unakumbuka? Mwakarobo, lakini kwenda kufuta lile jina Mwakarobo, waliwatafuta wazee wamelala pale siku 4. Hawali hawanywi hawafanyi chochote, wazee wa Simba wachawi wachawi. Walikaa pale Benjamin Mkapa siku 4. Wakahakikisha timu yao inamtoa Mwarabu ile inakwenda inavuka hatua kutoka robo. Sasa tumieni hata wazee.
Asante sana Kizinga.
Haya, asante pia.